What's good, mtazamaji wa Rick Media, hii hapa ni E-Talk na leo niko na The Melanin Queen. Anaitwa Sarafina.
Yeah.
Hivi ni Sarafina au Serafina?
Sarafina.
Sarafina.
Yeah.
Yeah, ile mimi nishazoea kutaga Sarafina jamani. Mambo vipi?
Kizungu. Safi.
Hongera sana. Sasa hivi tunakuita King of Queens.
King of Queens, of course.
Why?
Ah, it is what it is.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nyingi sana.
Watu wana
Wewe unahisi kwa sababu gani? Sababu ziko nyingi.
stage, eh? Stage performance au tunaita kwa nini?
Hayo ni maneno yako na unaweza ukawa ni sawa. Yeah, yako sawa.
Yako sawa pia. Hilo neno, hilo jina ambalo nimeona unalitumia sasa hivi pia kwenye mtandao wa Instagram halijakuletea shida watu kuanza huyu naye vipi? Yaani hiso ngapi tu hizi anaanza kujiita King of Queens, mambo gani?
Ah, unajua hata Bible inasema au kokote kule, awazavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi kama nawaza hivyo ama najifikiria kwa level hizo, that's how it's gonna be, that's how it is. Kwa hiyo sitegemei kwamba nisubiri mpaka nipate verification kwa watu wengine. Kwa watu ambao hawajaelewa maana yake, pole pole tu wataelewa.
Okay.
Yeah, they'll pick up the pace.
So far unaonaje? Umeshatokea kwenye matamasha mbalimbali makubwa. Yes, juzi pale tulikuwa Dodoma, umepiga bonge moja la show na comment za watu wengi sana. Wanasema Sarafina tumwache tu kwenye swala zima la performance, hata kuimba pia.
Yeah, wanakuwa hawajakosea kwa sababu ya level ama ya standards the performance ambazo nina deliver. So na hiyo ni kwa upande wa vocals pamoja na stage performance in general. So yeah, mimi nafikiri wako sawa.
Okay. Kwa watu wako karibu, kati ya vitu ambavyo nishai kuvisikia ni kwamba Sarafina alikuwa hajui kabisa kucheza.
Mi nilikuwa sijui kweli kucheza before. Nilikuwa tu yani kama kunyanyua mikono tu kushangilia vitu kama hivyo, lakini I was determined na nikasema kwamba nataka kujifunza kucheza na nataka nijue ile sana, sio kidogo, yani kwamba nifanye tu kidogo alafu nataka nijue, na of course napenda sababu it's a workout.
Okay.
So Ali Mzuri choreographer wangu na amenishape kuanzia mwanzoni mpaka hapa nilipofikia. Sio kazi ndogo, amefanya kazi kubwa sana.
Ndio yule ambaye mnachezaga waga anakuwaga front sana.
Anakuwa na rasta fulani.
Yes.
Yeah.
Ya, jamaa kwa kweli anapaswa kuzingatiwa kwa sababu naweza nikasema ni moja kati ya madancers ambao wanapokuwa jukwani unaona kabisa jinsi ambavyo anafanya interaction na mashabiki na nini, na ashaanza kuwa na tagi lake sasa hivi la mashabiki.
Ah, ubaya sana. Yeah. Yeah, absolutely. Ana hiyo na ni anajua anachokifanya na he's just naturally talented. Yani hicho kipaji anacho na sidhani kama kuna dancer yoyote hapa Tanzania ambaye anamfikia. Sijaona. Yeah, the level of energy, creativity, skills, passion, dedication. Yani he's all that. Yeah.
Okay, how was it possible kuorganize au uliorganize vipi crew yako sasa hivi ambayo uko nayo? Inaonekana mmekuwa na chemistry moja nzuri sana, namaanisha kuanzia madancers kama hivyo na timu yako kwa ujumla. Nani ambaye aliorganize na uliwezaje kuwapata vipi kwamba bana mimi naianza hii safari upya kabisa ya muziki na naamini kabisa kuna sehemu tunatakiwa tufike, nahitaji tuende pamoja?
So it all begins na unajua mindset yako. So mimi imeanzia hapo, so I started to put a team together, kuangalia ni kitu gani nahitaji. Kuanzia labda okay, nahitaji management, nikamtafuta D. Nahitaji production team, nikamtafuta Alaname. Nataka sound hii na hii na hii. So nahitaji vile vile kudance na nahitaji kudance yani ile sana, yani ile yani levels ambazo sio za local levels. Nikamtafuta Ali. So it takes a while to put up a team na kujua ni kitu gani unachotaka. So it's a process. Sio kwamba eti unaanza mziki pap watu hao pap, yani kila mtu unaye in place and everything. It just depends na kitu gani ambacho unahitaji na kitu gani, yani how hungry you are.
Okay.
Yeah.
Lakini pia umekuwa ukipitia hizi comment za kwamba unatumia nguvu nyingi sana kwenye kucheza. Umeziona pia?
Nimeziona sana. Rick, unajua ulishai kutizama show ya Beyonce?
Yeah.
Za Beyonce ama J-Lo au Ciara?
Yeah. Yeah.
Yani niambie tu the level of energy ambayo unaiona pale.
Kwa sio kutumia nguvu, tutanene.
Sio kutu, inaitwa energy.
Okay.
Yeah. So watu wanakuwa wanakosa neno sahihi, na kama hawaelewi ni nini ambacho wanakisema, nawasaidia kwamba ni energy, sio nguvu ama kama unapigana, pana.
Okay.
It's energy.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana Dubai.
Asante.
Yani ndani ya muda mchache Sarafina Dubai kwenye show. Sio kutembea wala kupiga piga picha tu arudi, ameenda kwenye show ambayo viongozi wakubwa wa nchi mbalimbali walikuwa pale kukutazama pia.
Yeah.
How was it? Na connection ya kwenda pale ilikuwaje?
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana kwanza for the opportunity, kwa sababu wasanii ni wengi na watu wangechaguliwa watu wengine wengi tu kwenda ku represent Tanzania kwenye tamasha kubwa la Expo Dubai.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Bongo Flava nimechaguliwa mimi kama msanii wa kike na just generally kuwakilisha wasanii wa Bongo Flava. Na upande wa ngoma za asili alienda Mrisho Mpoto, Singeli akaenda Sholo. So kwangu kwanza it's an honor na ni kitu kikubwa sana sana kwenye career yangu, na ilitokea through baraza letu la BASATA ambalo liliweza kufanya uchaguzi huo na maandalizi. So connection ilikuja namna hiyo na tukaweza kufanikiwa kuenda kurepresent Tanzania kwenye tamasha kubwa la Expo Dubai.
Ilikuwaje pale? Najua kuna watu mbalimbali wafanya biashara wakubwa na nini, imekuongezea nini pia?
Yeah, absolutely.
Hakukuwa na hofu kwamba naenda kuperform kwenye tamasha ambayo ni corporate zaidi ya kimataifa?
Yeah, ni experience ambayo was outstanding kwa sababu ni kitu ambacho kwanza sijawahi kufanya before, so it was new. Na ni jiji, ni mji mwingine kabisa, Dubai, a whole different continent.
Okay.
So nimefika kule and watu ni tofauti, sio kama utategemea utakuta watu wanaelewa ni kitu gani unaimba language wise na nini. Lakini experience ilikuwa nzuri kwa sababu niliweza kuperform mbele ya watu wa mataifa tofauti tofauti na hawaelewi lugha, lakini nimeweza kupambana ku transfer ile energy ambayo nilikuwa nakuelezea. Energy ile ndo watu walikuwa wanaielewa. So ukifanya Bongo Flava they don't understand Bongo Flava kitu gani, so you have to stop and explain to them kwamba Bongo Flava ni mziki wa namna gani, alafu ukifanya wanaona kwa vitendo ni kitu gani unamaanisha. So waliweza kuabsorb energy na tuliweza kufanya shows tofauti tofauti. Mimi nilifanya shows tatu kwenye stages tofauti, kwa sababu wana stages tofauti na wana setup tofauti tofauti. So nilipata nafasi ya kufanya performance katika hizo stages na kutangaza vile vile Tanzania na vitu ambavyo vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo I was an ambassador vile vile wa taifa langu kwa ajili ya investment opportunities, kwa ajili ya, unajua kule kuna watu wazito. So ilikuwa ni experience kubwa sana.
Hakukuwa na hofu?
Hapana, hofu ya nini? Watu wanapenda presentation pamoja na ile energy ambayo unawaletea. So ukiwaletea positive energy, great energy, wana receive, wana absorb. They don't care umetokea wapi au yani hivyo. So yeah, sikuwa na hofu.
Was good. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Ukaamua kurudi ukatuletea number one.
Yeah. Number one.
Okay, unajua Ruby sidhani kama amesha kufanya collab na msanii wa kike.
Sidhani pia kwa sababu sijai kuona.
Msanii wa kwanza unafanya collab na Ruby. How was it possible?
It was possible kwa sababu actually it's a funny story. Ilitokea tu kwamba siku moja nilikuwa studio, nilikuwa naenda kukutana na manager wangu and nikamkuta Ruby vile vile amekuja. So alikuwa na project zake pale kwenye the same studio ambayo mimi nafanyaga production kwa Aloname.
Okay.
So alivyoniona, actually ilikuwa na mara yangu ya kwanza mimi kumuona Ruby kwa macho, nilikuwa sijawahi kumuona.
Oh.
Lakini I've always been a fan wa kazi zake, I've loved her all the way before na nimekuwa nikitamani kufanya naye kazi vile vile. So tulivyoweza kuvibe pale na kuinteract, aka suggest, actually it came from her. Aka suggest, why shouldn't we do something? Yani tufanye kitu cha pamoja mimi na wewe. And I was like, yeah, why not? Tufanye sasa hivi. It was like, yeah, let's do it. Kwa hiyo vibe ilikuwa ni hivyo. So tukaingia studio, tukachagua beat, Platform akaja, akafanya, akasimamia uandishi and tukafanya in a couple of hours, yani ilikuwa ni muda kidogo tu sana, tukamaliza hiyo nyimbo. So ili happen namna hiyo.
Kwa imeandikwa na Platform?
Yeah.
Okay, verse yako pamoja na verse ya Ruby pia.
Yeah, nyimbo nzima.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini baada ya kufanya hivyo tunaona mmeachia video sasa hivi. Na Ruby alikuwa mmoja kati ya watu ambao wameshawishi watu kwenda kusubiri track hiyo mpya kutoka kwako na yeye, si ndio?
Yeah.
Lakini naona ghafla ni kama vile kama taa zimezimwa, vup, Ruby kashusha kila kitu ambacho alikuwa amekiposti kuhusiana na hiyo project yako na yeye kupitia kurasa yake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nini ambacho kimetokea?
Kusema kweli mimi sijui nini kilichotokea, lakini labda kama angepatikana yeye akaelezea, kwa sababu ile ni Instagram page yake ama ni social media page zake na anazirun yeye mwenyewe, ama anaweza kawa na run yeye na management yake. So mimi siwezi kujua ni nini kilitokea. Inawezekana zilitokea hitilafu za kimtandao, au inawezekana akawa alipata dharura hapa na pale, sababu ambazo anaweza akazielezea kiufasaha, yani kabisa exactly what happened ni yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day mimi nashukuru kwamba tumeweza kufanya kazi na tumefanya kazi ambayo ni kali, na at the end of the day ni nyimbo ambayo vile vile ina encourage wadada ku stick together, wapambane, washikamane, wainuane, yani wasigandamizane, wasapotiane ili tuendelee kuwa juu.
Okay.
So at the end of the day kama dada vile vile ameshiriki kuweza kuinspire vijana wengi wa kike kwamba tunatakiwa kushikana, kusapotiana ili tufike mbali.
Okay, kuna screenshot nimekutana nazo mimi. Nikasema nitakufikishia bana. Of course hii lipo katika kundi, limetoka katika kundi la Ruby Invisible Team. Sawa, nimekutana nazo mtandaoni.
Na nini?
Jamani, wataziona hapa pia. Katika hili group bana, kuna message ambayo Ruby inasemekana kwamba ameituma. Message ya kwanza ilikuwa waliopo kwenye group ni watu wangu mimi, right? Na hili group ni la kwa ajili ya Ruby kama jina linavyosema. Naomba shughuli za kusapoti huu wimbo muachane nao. Umeelewa? Alafu of course cover ambayo imepostiwa hapa ni ya kwako wewe sasa. Kwenye group la WhatsApp jamani, mimi sitaki kujua nimepata wapi lakini nimepata. Kazi yangu mimi ni kupata visivyopatika. Visivyopatikana. Na message iliyofuata of course hapa anatumia jina lake kabisa, Helen Majeshi Ruby. Niliwauliza kabla ya siku ya shooting. Kuna mtu hapa alimuuliza kwa nini issue nzima imetokea, kwa nini tusisupport? Unajua mashabiki lazima waulize. Yes, akasema niliwauliza kabla ya siku ya shooting kuwa kutakuwa na dancers, wakasema hapana. Then siku tuliyokuwa tuna shoot uwanja wa Taifa wakaja na madancers kibao kama ugomvi. And then nikawaambia mlisema hakutakuwa na madancers, then mbona nawaona na wakasema director mwenyewe ndio kataka. Nikasema sifanyi kama mabadiliko hayo ndo mnanipa hapa. Then wakasema basi hawata shoot dancers. Umeona? Kapita mmoja hapa kamjibu Ruby, sorry dear, kwa hiyo hakuna uwezekano wa kuweka mambo sawa na mkashirikiana wote. Of course ni comment ya mtu ambaye yupo katika hilo group. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, nini ambacho kilitokea? Kulikuwa na makubaliano gani wewe na Ruby kuhusiana na issue ya madancers, na wewe unacheza sana, utafuta sifa?
Okay, so kwanza kabisa hizo screenshots ndo unaniambia sasa hivi hapa na napata kujua nini kinaendelea kwa sababu nilikuwa sijui. Lakini labda tu niseme katika hivyo vyote, kwanza kabisa labda nianze kujustify ama nielezee nini ambacho kimetokea.
Yes.
Kwa upande wangu mimi, unajua kuna director vile vile katika hiyo process nzima ya kuproduce visuals.
Yeah.
So director ambaye amesimamia ni Traveler ambaye ni Msafiri, na tulikuwa tuna group kabisa ambalo script zinatakiwa zitumwe, maelekezo yatumwe kule ndani, na director bahati nzuri alimchagua yeye mwenyewe Ruby. Director amemchagua Ruby, sio sisi, upande wangu mimi na management yangu. Na vile vile ndo alisuggest hata stylist na yeye akamchagua stylist wa kutuvalisha, na sisi tukakidhi, tukapambana kwa sababu tumepambana kwa sababu ya hii nyimbo tulikuwa tunaisimamia sisi. So tukapambana ili tuwe comfortable wote.
Katika hizo sectors. Vile vile hata makeup artist alichagua yeye mwenyewe. Yani alikuwa anatoa mapendekezo, nahitaji hiki, nahitaji huku, tuende huku, tuende huku. Kote tukawa tunaenda. Kwa hiyo hata director aliyemchagua ni yeye mwenyewe alimchagua. Na ndiye ambaye alisimamia script nzima ya visuals. So hata mimi wakati naenda nilikuwa najua tu vitu ambavyo navikuta pale. Kwa at the end of the day director pia kama ulivyosema alikuwa ame-include hiyo kwamba dancers wawepo. Na mimi kama unavyojua Rick, wa dancers waga nakuwaga nao wengi, sio hata kama ni performance, kwa kusema kwamba tumeleta dancers kama tunataka kumvamia sio sawa, kwa sababu hata kama ni show yote mimi nakujaga mpaka na madancers 10 tunafanya ili mradi kitu kiwe kizuri.
Yeah.
So at the end of the day labda tu niseme kwamba hata kama maneno hayo yamesemeka au ameyasema au ni nini, at the end of the day labda tu mimi nishauri kwa upande wangu, kwa opinion yangu, yeye ni dada. Yeye Ruby amekuwa katika industry muda mrefu na ni dada. Na huu wimbo ukiutazama, ukiusikiliza, content yake ni kwa ajili ya kuencourage wadada to stick together, tusapotiane, tuweze kufika mbali, which is something ambacho hata mama yetu mpenzi President Samia Suluhu ana encourage. So mimi nafikiri angeweza kufanya zaidi ya hapo. Angekuwa the bigger person, ama sisemi kwamba namfundisha namna ya kureact, lakini mimi kwa opinion yangu ningeweza kushauri kama kweli hivyo vitu amevisema kwamba angeweza kufanya better zaidi hapo, kwa sababu watu walioko nje hawajui hivi vitu vyote na sio kila mtu anaweza akapima, labda alisema labda kwa jazba au kwa nini, lakini sio wote wanaweza wakapima wakaelewana at the same level kwamba alifikiria hivi, kwa hiyo she's right, au ni kuna wengine watahoji kama ulivyosema, watahoji, wataquestion kwa sababu kazi ni nzuri na ina message nzuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo labda tu mimi niseme hivyo kwamba yeye kama dada kidogo angejaribu, ningeshauri kwa opinion yangu kwa sababu kazi ni nzuri na inaongelea kusapotiana sisi kama wadada ili tufike mbali.
Okay.
Yeah.
Na sasa wewe kama wewe sasa baada ya kuona hata hivyo ameshusha hizo videos, umemtafuta?
Kwa kweli mimi sijamtafuta, lakini hata hivyo yeye alikuwa anawasiliana sana na management yangu.
Okay, management yako imemtafuta?
Yeah. I don't know, labda tumuulize.
Sasa wewe ni msanii umefanya naye kazi, it means kwamba lazima uulize, "Hi, mbona ghafla?"
Tumuulize ni fighter. Unajua haina muda mrefu tangia nyimbo imeachiwa. So tangia nyimbo imeachiwa haina muda mrefu. So haya matukio yote yametokea haraka haraka. Kwa hiyo we've been busy promoting the song, kufanya interviews kwenye radios na sehemu tofauti tofauti. So mimi I've been busy hata kichwani kwangu because I'm always practicing na working out ili kuweza kujiandaa na shows zinazokuja na nini. Kwa hiyo mambo kama haya, logistics zingine anakuwa anaziangalia manager. Kwa hiyo labda anaweza akawa na majibu zaidi kama aliweza ku reach out.
Okay. Okay. Ulikuwa na image gani wakati unaenda kufanya kazi na Ruby kuhusu yeye?
Kwa nini unasema kama vile imebadilika?
Nimesema tu ulikuwa na image gani kabla ya kwenda kufanya kazi na Ruby?
Kama nilivyosema kuanzia mwanzoni, Ruby is an outstanding vocalist na hakuna mtu analipinga hilo, na mimi I've always respected that na I've always respected the level of talent ambayo ako nayo, na hata wakati nakuwa yeye tayari ameshanitangulia kwenye industry muda mrefu sana. Kwa kama wasanii, moja ya wasanii ambao nilikuwa nawatazama vocally na waangalia na appreciate vitu wanavyovifanya, alikuwa yani yupo naye among those people. So si mwonekano wangu haujabadilika, lakini unajua changamoto za hapa na pale na vitu vingi vya kujifunza, kwa sababu lazima tunajifunza katika maisha kila siku.
Okay. Kwa hichi ambacho kimetokea, unaweza uka reflect na vitu ambavyo ulikuwa unasikia kuhusiana na Ruby, labda yuko strict sana, ana mkorofi na of course hivyo vitu vinasemekana bwana, sio kama tunaongea sisi ni wa kwanza kuongea hapa.
Vitu gani?
Kwamba ni mkorofi, ukimzingua dakika mbili basi yani chochote kitokea mtu akupanic na nini. Hizo ni mambo ambayo Ruby amekuwa akisemwa sana, labda nidhamu, masuala ya kinidhamu amekuwa akisemekana hivyo. Pengine kwa hiki ambacho kimetokea unaweza uka reflect kwamba kuna ukweli ya yale pengine ambayo unasikia au yanasemekana kuhusiana na yeye.
Kweli sijajua, lakini I don't know, everybody has their own opinion. Ila mimi kama mimi najua tu changamoto zimetokea hapa na pale na they can be fixed na mambo yakaendelea.
Okay. Mapokezi ya Number One yako vipi?
Mapokezi ni makubwa kwa kweli, ni makubwa sana na sikutegemea Kwa sababu vile vile wakati tunaitoa hii nyimbo tulikuwa tunalenga season hii ya wanawake, kwa sababu ni kitu ambacho unajua collaborations za wanawake za kwenye industry na zenyewe zilikuwa chache. So sisi kuweza kushirikiana inaleta picha fulani, kwa sababu wasanii ni vioo vya jamii. So kuweza kufanya kitu kama hicho, hata watu wenyewe wanatoa comments, wanasema tulikuwa tumekimiss kitu kama hiki muda mrefu, mmetupatia, we're so happy kwa sababu mmeweza kushirikiana. Yani vitu kama hivi ni nadra katika industry. So mimi yani nimeona mapokezi ni makubwa na watu wana appreciate sana.
Okay. Digital platform zote mzigo upo eh?
Zinapatikana kila mahali, nyimbo inapatikana kila mahali.
Okay.
Yeah, Spotify, iTunes, kote kote kote.
Sarafina. Ehe, Sarafina bana, moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri sana.
Hey.
Sema unajua nyumba bila baba waga hainogi eh? Alafu wanasemaga watoto, siendi huko unapoenda wewe, unasema watoto wanarithi kwa baba au watoto wanaongozwa na baba anayekuwepo, kama akiwepo, lakini kama hayupo basi mama pia huwa anashika usukani.
Eh.
Tunafika sehemu ambayo tunahitaji kufika. Nimeona bwana mmepata msemaji.
Bana, tumepata msemaji.
Msemaji wa baraza la wanamuziki.
Kwa nini unacheka, Rick?
No, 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 no. Reaction yako.
Mimi sijakuelewa kwa nini unacheka.
No, Sarafina.
Swali lako ni nini?
Na mmepata msemaji bana. Steve Nyerere.
Ndo habari ambazo zipo.
Unaonaje kama msanii?
Mimi kwa kweli si mengi yameshasemwa, lakini mimi tu ni kwa jinsi kwa yani maoni yangu mimi.
Ndugu msanii.
Steve mimi namjua kama msanii ambaye yupo kwenye tasnia ya filamu na uigizaji. Kwa hiyo sijajua sana imekuwaje, lakini sijajua, lakini huenda watu ambao wamefanya hayo maamuzi wana sababu zao ambazo labda wameshazielezea, na labda tunavyoendelea kwenda labda tutaelewa, ita make sense. Lakini so far
Nimeona hata Diamond pia
sijajua kwa nini.
Diamond ame raise kwenye akasema bana sawa, Steve Nyerere mimi nakuheshimu, umenisupport sana kwenye kazi, lakini kwenye hili kidogo huja wakupangia hata majukumu mengine. Yaani wakupangia hata majukumu mengine, achana na haya majukumu haya kwenye muziki kidogo, nataka tuwe serious zaidi. Ikawa sasa nimeumia sana kwenye magrupu kwa mambo yakoje.
Ndo kama nilivyosema kwamba kila mtu
Najua sasa hivi ushakuwa mkubwa kwenye magrupu upo kule.
tunaona obviously hamna kitu ambacho kimejificha. Social media is open na kila mahali unakutana na vitu, unaelewa nini kinaendelea. Lakini sasa mi nafikiri wasanii wenzangu wengi sana wameshaongea vitu vingi sana, ila mimi kama nilivyosema nilikuwa sijajua sana huku upande huo Steve ana experience gani sana, kwa sababu obviously kurepresent wasanii wa muziki ama kokote kule, hata kama ni filamu, uigizaji, huwezi ukaja ukamteua msanii wa muziki akawe msemaji wa watu ama tasnia huko ya uigizaji.
Na wewe pia tunahitaji la kwako.
Obviously uelewa wake ama experience yake iko sana upande mwingine. Kwa hiyo akifika kule anaweza akawa haja, yani ile experience yake inakuwa haitoshelezi kutekeleza majukumu ya kule.
Okay.
So labda mimi nachoona labda wasanii wanakuwa wana mengi ya kusema kwa sababu wanahitaji mtu ambaye ameshapitia au ana experience ya vitu ambavyo wasanii wa muziki labda tunapitia.
Okay.
So labda niseme tu hivyo, mimi kama mimi maoni yangu ndo hayo.
Kuna arena bwana inakuja. Defight ashaanza kujipanga kuhakikisha tunaijaza. Kuna arena zinakuja hizo.
Sold out.
Watu 15,000 sio mchezo.
Sio mchezo kwa kweli.
Viwanja vitapumzika sasa vile vya open space kuweka mabati, sasa itakuwa tena hamna.
Yeah, absolutely. Kabisa, kwanza kabisa yani ni jambo kubwa sana la kumpongeza mama yetu tangia ameingia katika uongozi mwaka mmoja sasa. It's a very big thing. Na kwa wizara yetu kupambana vile vile. It's a very big thing. Tumejipanga sisi kama wasanii kufanya shows kama Super Bowl, kufanya shows kama Coachella, ili kuhakikisha kwamba hiyo arena tunaijaza mpaka wana book na siku za pili na tatu. Yeah.
Maokoto kama maokoto yanazingatiwa ya mirabaha.
Yeah, yanazingatiwa.
Yako poa.
Yanazingatiwa.
Walikuwa wanasemaga mara ya kwanza kwamba ikishaanza masuala ya mirabaha bwana, kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuja kwenye game hawatopata nafasi kwa sababu ngoma zao zitakuwa zikipigwa wanatakiwa walipwe au nini na nini, mambo yakawa mengi. Kila mtu akawa analalamika la kwake. Wewe unaonaje sasa tumeshaanza swala zima la mirabaha na watu wameweza kuchukua maokoto yao?
Mi naona ni hatua nzuri ambayo wizara yetu imefikia kwa ajili ya kusupport wasanii na kazi zao, kwa sababu kama msanii ana hustle ama anafanya kazi ili atoe kazi nzuri, alafu kama taasisi zingine zinatumia kwa ajili ya kutengeneza faida, kwa nini msanii naye asifaidike? Kwa hiyo ilikuwepo tangia zamani, lakini sasa hivi wameimodify. So mimi siwezi kusema sana kuhusu hiyo, lakini tunaweza nikapongeza na kusema kwamba changamoto katika kila kitu ambacho kinaanzishwa ama kinahitaji kuimarishwa zinakuwepo. Kwa hiyo lazima kitu kianze kwanza, alafu modifications zinaendelea kufanyika along the way. So yeah.
Chochote cha mwisho?
Cha mwisho ni kwamba nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu wamekuwa wakinifuatilia, wananipenda, wananisupport, mapenzi yao ni mazito, na ninawaomba waendelee kusupport kazi yangu ambayo nimeitoa, inaitwa Number One, ambayo nimemshirikisha Ruby, an amazing vocalist from 255, na inapatikana katika digital platform zote pamoja na YouTube channel yangu Sarafina TZ. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza kanifuata kule, wakaacha comment, tukaongea, tukabond, Sarafina__TZ.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nimepiga story na Sarafina, kuna mengi ambayo tumeyasikia kutoka kwake. Masuala ya na dada yake bwana Ruby, sio nini kimewakuta. Mtoto ndo kwanza hata kutambaa bado.
Usichonganishe.
Kafukuzwa nyumbani. Bwana, Instagram, Facebook na Twitter inapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Unaweza kutuchekia kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera alikuwa ni director Benny, CEO mwenyewe kutoka CS Images.